Hamjambo, namsalimia. Imagine we ni headmaster, tuseme we ni headmaster ama mistress wa shule. Au sasa ukiamka ushaenda shule vizuri, umekuta barua hapo. Ati walimu wamejihudhuru. Mwalimu fulani amekuandikia barua amejihudhuru. Huu naye anataka kujihudhuru. Huu naye utaelewa namna gani ama utashtuka namna gani? Jambo la kwanza utashindwa ni nini mbaya. Kama wewe uko na makini ama uko na akili timamu, kama akili yako ni timamu, utasema hapana, hapa mpaka niangalie ni nini inaenda vibaya. Na pengine walikuwa washatuma malalamishi, hutaki kuwasikiliza. Hutaki kuwasikiliza. Sasa wanakuwa hapana. Utaona pengine hawa walimu nawakosea, ama nimewanyima mshahara, ama nimewapatia kazi ambao haiwezi. Kama tuseme mwalimu alisomea science, we unamwambia afundishe Kiswahili. Yule naye amesomea Kiswahili unamwambia afundishe agriculture. Hiyo haitawezekana. Sasa hiyo ndio ile kitu inafanyikana kwa nimesoma leo nikaona ati mawaziri wanajihudhuru. Hiyo ni Kenya. Mawaziri wanajihudhuru. Na kujihudhuru na sio ati wanajihudhuru waende kazi ingine ati ametoka hii kwa serikali aende kwa serikali hii. Serikali ni moja. Na hiyo kazi haipatikani hivi hivi, lakini wameamua tu afadhali waende. Hiyo ni kuonyesha vile Kenya imerudi nyuma, na ni kuonyesha vile Kenya inarudi nyuma, na ni kuonyesha pale Kenya iko. Unaona? Watu wanakataa kazi, we mwenyewe umewatafuta ama we mwenyewe uliwaweka hapo, ni lazima ufikirie ni nini inaenda vibaya. Unaona? Uangalie ni nini inaenda vibaya. Either mtu kama huwa ameona anafanya kazi lakini watu wanazidi kuumia, ama anafanya kazi anaharibu, ama anafanya kazi kwa njia ambayo si hivyo. Hiyo njia anafanya kazi nao si hiyo hivyo inatakikana. Sasa si jambo la kucheka, ni jambo la kuhuzunisha. Sababu gani? Sisi katika serikali tunatarajia watuambie tumefanya hivi. Tunatarajia tusikie waziri fulani ameenda hivi, ameenda pahali fulani, akafungua mradi huu, ama akasaidia watu fulani, ama akafanya hivi. Hivyo ndivyo tunatarajia. Lakini sasa si hivyo. Tunatarajia hivyo lakini ile inakuja ni kinyume. Wanajihudhuru. Unaona? Ukiona watu wakijihudhuru, hiyo ni kuonyesha taifa linarudi nyuma. Na ni kuonyesha hata pengine hata mtu ukimuuliza tangu uingie hiyo ofisi umefanya nini, hawezi akakuonyesha. Hawezi akakwambia nimefanya hili na hili na hili. Na pengine hata hana hata kazi. Hata hana kazi anafanya. Pengine tu anaenda tu kukaa hivi. Sababu mtu ambaye anafurahishwa na kazi yake anatoka anaambia watu nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kujihudhuru. Hiyo inaleta inafanya watu washtuke sana. Mimi kama Mkenya nimeshtuka. Natarajia hata mawaziri watokezee watuambie tumefanya hivi, tumeleta hii, maendeleo hii. Wao ni kusema wanajihudhuru. Wao ni kusema tu wanajihudhuru. Hai. Either wameona taifa linaenda nyuma kiuchumi, kiafya, kibiashara ama chochote. Mimi nasema tuombee Kenya na Mungu atupatie watu ambao wako na maarifa ya kufanya kazi. Unaona? Ni aibu kubwa sana ati watu wamechaguliwa waende wakafanya kazi. Alafu sasa hata baada ya mwaka kuisha wamejihudhuru. Unaona? Ati wamejihudhuru. Ni kushindwa kufanya kazi ama ni mipango si mizuri ama ni vipi? Unaona?
Haya. Tafadhali subscribe. Chukua tu sekonde yako moja tu subscribe tafadhali, please. Thank you.